Uliotoka hapa sisi tumeuona na umekupa vitisho sana. Vipi tufuate?
Hapana, yule kijana amezaliwa hapa hapa kijijini. Aliondoka badala ya kufa baba yake. Na hata hivyo mama yake amefariki, amebaki ndugu yake wa kike tu. Hivyo basi yule ni mtoto mdogo, hawezi kushindana na mimi.
Sawa mkuu, lakini vipi kuhusu Bibi Tabu? Alisema atatoa kafara, mpaka sasa mbona kimya?
Bibi Tabu mpaka sasa kashavunja masharti. Badala kutoa kafara mwanae, ametoa mjukuu wake. Hivyo basi inabidi tukutane kilingeni tuweze kujadili hili. Sawa?
Sawa, sawa mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Lea, umepatwa na nini mamangu?
Amka rafiki yangu. Amka
Lea mwanangu. Lea.
Lea, amka.
Lea.
Lea, amka basi. Lea. Umefanya nini sasa?
Jamani, Lea wangu.
Malea. Malea. Mwambie basi amke mwanao. Mwambie.
Jamani mwanangu, sasa hivi tu umeniambia kuja kisimani. Nini sasa? Lea wangu, Lea.
Lea, amka basi. Umefanya nini sasa?
Jamani Lea. Mtoto wangu. Mtoto wangu jamani.
Malea.
Amepata na nini huyu?
Jamani Lea.
Kaka, naomba usaidie.
Tatizo nini?
Mtoto wangu.
Naomba tusaidie kwanza.
Mtoto wangu jamani.
Lea. Nyamaza, pata msaada eti.
Lea Pedro, siwezi.
Angani anaruka na mabawa ya nuru, anatambua dunia yenye giza kubwa. Wachawi wabaya wanajificha gizani, wakivizia nafsi za watu wasio na haki. Giza likizidi, wewe ni Mwokozi, maono yako ni matumaini kwa walioangamia. Kila hatua anayochukua,
Subiri. Hebu mshushe hapo chini.
hatua anayochukua ni mwanga. Wanaoteseka wanamwona kuwa tumaini, wachawi wanatetemeka kwa hofu kuu, wakiona mwanga ukipasua anga. Sauti ya upepo inaimba wimbo wa amani.
Bro, unaweza ukaenda.
Watu wa dunia wanapaza sauti ya ushindi, giza linayeyuka kama ukungu wa asubuhi.
Sawa. Mama Lea, msije mkalia tena, kwa sababu huyo hajafa, na wala msije mkaambia watu kama kuna msiba, na maiti msije mkaingiza ndani.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naenda nakuja.
Sawa, nimekuelewa.
Kila hatua anayochukua ni mwanga.
Mimi naenda narudi.
Wanaoteseka wanamwona kuwa tumaini, wachawi wanatetemeka kwa hofu kuu, wakiona mwanga ukipasua anga.
Mama,
Je, mwanangu.
inavyosemekana hapa kijijini kwetu Kuna mtu amekuja anakaa kule bondeni, amezuia kwamba ile maiti isizikwe.
Kijana gani?
Mi sijajua, ila anaitwa Steve.
Anaitwa Steve. Steve? Ah, Steve. Steve huyo kaka yake na Zawadi. Huyo Steve sio mgeni hapa kijijini. Ni mwenyeji wa kijiji hiki. Ila alitoweka hapa kijijini hapa toka alipopita msiba wa baba yake. Hata hivyo mama yake amefariki juzi juzi hapa. Ila yeye Steve hakuja. Itakuwa huyo amekuja labda aliposikia msiba wa mama yake, labda atakuwa ndo amefika. Lakini sio mgeni. Na kama huyo Steve kama kazuia huo msiba, yeye unamuhusu? Kwa nini kazuia? Unamuhusu msiba huo?
Haya bwana mama, mimi nilikuwa nakwambia hivyo tu.
Haya.
Ah, Zawadi. Mbona umekuja peke yako? Pendo yuko wapi?
Anakuja. Halafu kaka, kwa nini umeniagiza kwa Pendo usiku huu? Na pia kwa nini umezuia mwili wa Lea usizikwe mpaka sasa hivi? Na haunipi majibu ya maswali yangu.
Zawadi, tupishe kidogo.
Kwa nini umenipa muda huu? Na kwa nini umeweza kuondoka bila kuniaga? Alafu kwa nini umeweza kuzuia mwili wa Lea kuzikwa hadi muda huu?
Pendo, kuhusu mimi kuondoka, nadhani unafahamu fika kuwa babangu alifariki. Hivyo basi sikuwa na uwezo wa kumhudumia mama pamoja na Zawadi. Pia zingatia mamangu alikuwa ni mgonjwa. Hivyo basi hiyo ndo sababu iliyonifanya mimi kuondoka hapa kijijini. Na kuhusu kuzuia Lea asizikwe, hilo sitokujibu sasa hivi. Hiyo sio sababu iliyofanya mimi nikuite muda huu. Nimekuita ili nikwambie kitu. Cha kwanza kabisa, zingatia asiondoke mtu yoyote kwenye ile maiti. Cha pili, hakikisha hakuna mtu yoyote anayekuja kuwadanganya. Muingize ile maiti ndani, wala asije akawarubuni kuwadanganya mkaanza kulia. Asije mtu akadondosha chozi kwa sababu ya Lea. Mimi nadhani ni mchezo tu ambao unaendelea. Pendo, zingatia hayo machache nimekwambia. Unaweza ukaenda.
Mikono ya wachawi ikivuta roho njiani, lakini mwanga wake hawezi kuzimwa.
Sawa.
Anaamini upendo utaushinda uovu.
Magombeka, uji wangu hapa kijijini nadhani unafahamu. Na nimekuja kwa amani tu, sijaja kwa vita. Na mambo ambayo unaendelea kufanya hapa kijijini nayafahamu fika. Sasa naomba umrudishe mtoto wa huyu mama. Na kama utashindwa kumrudisha, basi wewe ndio utakayeamua nirudi tena kwa amani au nirudi kwa vita. Nimekuja kukupa salamu tu. Sisi tunaenda.